Ulaya yasema imejiandaa kukabiliana na hali iwapo Urusi itasimamisha kabisa usambazaji wa gesi. Ujerumani yaahidi msaada wa nyongeza wa euro 200 kwa Ukraine. Na idadi ya watu waliokufa kwa mafuriko nchini Pakistan yazidi kupanda. Naam, habari kamili. Brussels. Kamishna wa Umoja wa Ulaya anayeshughulikia uchumi Paolo Gentiloni amesema muungano huo umejiandaa vyema endapo Urusi itasimamisha kabisa usambazaji wa gesi. Gentiloni amesema hawaogopi uamuzi wa Putin, lakini wanaitaka Urusi kuheshimu mikataba na kama hilo litashindikana, wamejiandaa kwa hali yoyote. Kampuni kubwa ya gesi ya Urusi ya Gazprom ilitangaza siku ya Ijumaa kwamba bomba la Nord Stream 1 ambalo linaunganisha Ujerumani na Urusi litasimama kabisa hadi pale tabaini yake itakapofanyiwa ukarabati. Moscow ilichukua hatua hiyo baada ya kundi la nchi saba zilizopiga hatua kiviwanda G7 kukubali kuweka ukomo wa bei ya mafuta ya Urusi. Rais wa halmashauri ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen alikubaliana na pendekezo la waziri mkuu wa Italia Mario Draghi kuweka ukomo wa bei ya gesi inayoagizwa kutoka Urusi kupitia bomba hilo. Istanbul. Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan amesema yuko tayari kuwa mpatanishi katika mzozo kuhusu kituo cha nishati ya nyuklia cha Zaporizhia kinachokaliwa na Urusi nchini Ukraine. Mapigano karibu na kinu hicho yanasababisha hofu ya kutokea maafa ya nyuklia. Rais Erdogan alimwambia mwenzake wa Urusi Vladimir Putin kwamba Uturuki inaweza kuwa mpatanishi katika mgogoro wa kinu cha nyuklia cha Zaporizhia kama ilivyofanya katika mgogoro wa usafirishaji wa nafaka ambapo makubaliano yalifikiwa kati ya Urusi na Ukraine. Tamko hilo la rais wa Uturuki la kujitolea kuwa mpatanishi amelitoa hapo jana Jumamosi, saa chache kabla ya shirika la kimataifa la kudhibiti nishati ya atomiki IAEA kusema kuwa kinu cha nishati ya nyuklia cha Zaporizhia nchini Ukraine kimekatiwa huduma kutoka kwenye njia yake kuu iliyokuwa inapeleka umeme kwenye gridi ya taifa. Kwa sasa kinachotegemewa ni njia ya akiba.